Wakabidhi maharusi wawashukuru wadhamini wao wa kiroho, wamehangaika nao toka asubuhi mpaka muda huu. Utawakabidhi wadhamini studio. Ninaomba wakati maharusi wanakabidhi keki hiyo kwa wadhamini, tuwape makofi ya vigelegele vya kutosha kabisa. Asante baba mtumishi.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu. Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu. Amenipa uzima, amenipa watoto. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Niacheni niimbe.
Tuna watumishi wetu wa kiroho, tuna baba mchungaji hapa kanisani, wazee wa kanisa wako ndani ya kanisa hili. Lazima na wao wapate kile ambacho wazazi wetu wamestahili kukipata. Keki hiyo utawakabidhi maharusi, watamkabidhi mchungaji pamoja na wazee wa kanisa waliomo ndani ya kanisa hili. Studio, ninaomba uniletee baba mchungaji pamoja na wale wazee wa kanisa ili maharusi wawashukuru kwa shughuli hii ya siku hii ya leo. Asante sana studio. Asanteni sana watu wa Mungu. Asanteni sana wale wote mliokuja kwa niaba ya kanisa. Basi keki yetu nyingine iliyobaki pale ni kwa ajili ya maharusi wetu, na sisi wengine wote maharusi watatugaia, tutaikuta kwenye meza ya chakula cha pamoja cha jioni hii ya leo. Bwana na bibi harusi, studio, ninaomba unipelekee kwenye eneo lao la kuketi, alafu utaratibu uendelee. Ninaomba tupate nafasi zetu za kuketi. Asante sana maharusi wetu, poleni sana na uchovu wa jioni hii ya leo. Basi nitaomba wale walioandaliwa kwa ajili ya mkono wa pongezi, ni muda wetu mwafaka wa mkono wa pongezi, na baada ya hapo nitaomba chakula kiandaliwe. Tukishatoa mkono wa pongezi, mara moja tutakwenda kwenye chakula cha pamoja cha jioni. Ni muda mwafaka wa mkono wa pongezi, na watakaotuongoza kwenye mkono wa pongezi ni wazazi wa bwana harusi. Wazazi wa bwana harusi watatuongoza. Baada ya hapo watakuja wazazi wa bibi harusi. Baada ya hapo kanisa tutakwenda kwa ajili ya mkono wa pongezi. Watu kwa ajili ya mkono wa pongezi. Asante. Hayo ndio maandalizi ya kuja kwa ajili ya mkono wa pongezi. Tunakuja kuwapongeza vijana hawa pamoja na zawadi zile ambazo tumewaandalia. Studio, ninaomba uendelee kuniandalia wazazi, watakapokuwa tayari watanipa taarifa, nitawakaribisha. Twende kazi studio.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba
Asante studio. Basi wazazi, nitaomba mkaribie kwa ajili ya mkono wa pongezi.
Vijana tujiandae. Wababa karibuni, baada ya hapo vijana tujiandae. Studio, twende tuwalete wababa wa kanisa. Twende tuwalete wababa wa kanisa. Baada ya hapo vijana ninaomba tujiandae. Asante sana.
Sifa za jina la Yesu ametukuka sana. Hata tukiimba hatuwezi maliza sifa za Yesu, ametukuka Bwana. Jina lake ni kubwa sana, yeye. Jina lake ni kubwa Mungu wetu. Jina lake ni kubwa sana, yeye. Jina lake ni kubwa Mungu wetu. Nani anaweza imba sifa zake akamaliza Bwana? Nani aimbe sifa zake amalize zote? Ufahamu wake uko juu sana, akili zake hazichunguziki. Yeye ni Mungu, Mungu mwenye haki. Yeye ni kisima cha maji ya uzima. Yeye ni kisima cha maji ya uzima. Jina lake ni kubwa sana, yeye ni kubwa Mungu wetu. Jina lake ni kubwa sana, yeye. Jina lake ni kubwa Mungu wetu.
Asante sana kwa kuniletea wazee wa kanisa. Kwa kweli ukumbi umezizima. Wape makofi na vigelegele wazee hawa. Asante sana, ninaomba uniletee vijana. Ninaomba uniletee vijana. Twende vijana. Vijana.